Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bado sana. Ati kisa Kigali ndo atusalimii, ndio maana demu wake wanamnani. Mjomba Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti, cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye muziki bado sana.
Wauswazi wanakuambia kama mbwai mbwai, na ukimwaga mboga wanamwaga ugali. Habari ya mjini kwani nini? Kama nimepanic hivi, karibu kwenye Mwendo Kasi Updates. Mimi naitwa Kide the Best kukusogezea info kuhusiana na taarifa kubwa sana ya mwendelezo wa back to back ya ngoma kutoka katika lebo kubwa sana East Africa for now wanaofahamika kama WCB Wasafi chini ya CEO himself anaitwa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba ni kwa muda sasa tumeshuhudia mangoma yanatoka baada ya ngoma after ngoma, ni ngoma tu kutoka kwenye lebo hii. Tunafahamu kwamba ilianzia kwa wasanii wakali kama vile Zuchu, tuliona kuwa Lava Lava, Mbosso na wengi ambao wanaendelea kufanya vizuri katika lebo ya WCB Wasafi, lakini issue ni kuhusiana na mistari inayoimbwa kwa sasa mtaani. Watu wanadai kwamba design kama wanajikusanya hivi kijiji kumshambulia mtu mmoja. Mimi nawaza tu kutokana na yanayoandikwa mitandaoni. Tunafahamu mchaka mchaka umeanzia mbali sana, kuna mangoma mengi sana ambayo yaliweza kutokea hapa katikati na ikawa ni issue kubwa sana kuhusiana na wasanii hao wawili ambao na upinzani mkubwa sana kwa sasa Bongo Tanzania, japokuwa tatu sitaihusisha sana kutokana na kwamba hii story inahusisha sana wasanii wawili ambao ni Diamond pamoja na Harmonize. Tunafahamu kwamba katika ngoma nyingi ambazo zimetoka hivi karibuni, basi kumekuwa na rusha ni kurusha ya maneno baina ya wasanii hawa wawili ambao mengine yanaenda katika mafumbo, lakini right now inaonekana kuwa kwenda straight sana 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 katika ngoma zao. Tunafahamu tulianzia kwa Makonde na ngoma yake kali kabisa ambayo ilifanya vizuri pia, ambayo iliweza kuhusishwa na kuwa na maneno mengi sana sana ambayo watu walihisi kwamba ameenda kwa bosi wake, kuanzia Hujanikomoa ile singeli yake na mambo mengi pia, lakini pia majibu yakaja kwenye ngoma nyingi ambazo nafahamu pia uliwahi kuzisikiliza back to back ambazo zilikuwa zinatoka kwa wasanii hawa wawili. So for now Diamond Platnumz ameonekana kuwa na collab za kufuatana mara kwa mara ambazo anafanya na wasanii tofauti tofauti ambao wako ndani na nje ya lebo yake. Tunafahamu kwamba mara baada ya Harmonize kuweza kutoa ngoma yake ambayo ilionekana kuwa na maneno mengi sana ya kuweza kumtupia Diamond Platnumz, and of course ni ngoma yake ya Ushamba, na kuonekana kwamba design kama amerusha dongo kwa bosi wake wa zamani, na si ngoma ya kwanza bali imekuwa ni mwendelezo wa hapa na pale. Hiki ndio ambacho kinaendelea kutafsiri baadhi ya tungo ambazo zinakuja katika ngoma mbalimbali za msanii Diamond akiwa ameshirikiana na wasanii wake ama wasanii wengine wa nje ya WCB Wasafi. So Ushamba ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuja na mambo mengi sana ambayo mpaka ilifikia hatua ya Harmonize kutumia yule Diamond feki katika ngoma yake, na watu wakatamani sana kusikia majibu ya Diamond, kitu ambacho kilionyesha Diamond kuwa kimya sana na kutokuonekana kudeal kabisa na zile diss track ama maneno fulani, diss lyrics za mshikaji wetu Harmonize, na kuonekana yuko kimya tu akiwa busy na makampuni yake, akiwa busy na kuendelea na biashara zake. Lakini for now tunaona kama vile majibu yanaanza, au ndio mwisho wa mwaka, tunamaliza mwaka kihivi. Makonde bana, noma sana. So ngoma mpya ya Lava Lava imetoka, achilia mbali nyingi ambazo ushazisikia. Tunafahamu sana ulianzia kwenye Shusha ya Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz ambayo imetoka siku kadhaa tu zilizopita, lakini tumeshuhudia back to back ambayo inaendelea pia. Tunashuhudia leo pia imetoka ngoma nyingine mpya kabisa ya msanii Lava Lava kutoka WCB Wasafi ambaye pia ametoa na bosi wake CEO himself Diamond Platnumz, ngoma ambayo mistari yake kiukweli inafurahisha na ni ngoma fulani hivi za kubang zimekuwa za kuchezeka. Nafikiri ni kutokana na kwamba always wasanii wa WCB Wasafi wamekuwa wakifuata sana muda ama kipindi ambacho wanakuwa wanaangalia, wanacheza na nyakati. So sasa hivi naweza kuona kwamba ni kipindi cha mwisho wa mwaka, so kuna namna ambayo labda wanakuwa wanafanya vitu kama hivi. So tukipita lyrics, baadhi za ngoma ambayo zimeonekana katika ngoma hii mpya Diamond featuring Lava Lava, kuna mistari ya Diamond Platnumz ambayo inaonekana humu, ambayo wengi wanaanza kuitafsiri kwamba, na sio kuitafsiri, of course imekuwa ni mistari fulani ambayo iko wazi sana, inaonekana kwamba ni majibu kwa mengi ambayo yanaendelea hususan katika muziki wa sasa, katika maisha yake, lakini pia katika upinzani ambao upo hususan katika upande wa pili ambao ni upande wa msanii ambaye alikuwa wa kwake na akajitoa na kwenda kuanzisha lebo yake Harmonize Konde Boy, au vipi, Tembo mwenyewe. Sasa Kwa tukianza kwa mwenye nyimbo, mwenye Lava Lava ameimba mambo ambayo yapo siku zote ya kudangadanga, anatulia kidogo, kuoa na nini, watu wakawa wametulia, aweze kufanya mishe zake na nini, ni mambo ambayo yapo. Lakini kuna mstari ambao tunasikika kwamba anasema tulikutoa kijijini kwenu huko na nini, sasa hivi unajifanya wakishua wakizungu, sijui aliupeleka kwa nani. Kwani Lava Lava ana beef na nani? Nadhani ni ubunifu tu, au sio? So big shout kwa Lava Lava pia katika verse ya kwanza amemada sana. Let's drop kwenye verse ya pili ambayo ni verse ya Diamond Platnumz, ambayo kuna mistari ambayo inasikika akidai kwamba, twende mstari kwa mstari afu tuweze kujua inakuwaje. Kuna mstari ambao anasema kwamba hako kamacho matatu usijione boss. Umeona eh? Afu anasema kwamba ukajishebedua kutuletea mapozi. Vipya vitatu ndio eti uning'oi, niache kula bata eti simba uoe. Sawa eh? Hii ni moja kati ya mistari ambayo imeenda kwa mdondoko mizuri sana, na hapa anazungumzia swala lake ambalo always imekuwa zikizungumziwa pia kuhusiana na Diamond kuweza kuoa, kuachana na ubachela na nini, umeona? So anasema kwamba eti aache kula bata bana Diamond uoe, hiyo haiwezekani bana. So inaonyesha kwamba ni tutamuona sana Diamond akiwa single kwa muda huu, so inaweza ikawa amethibitisha kabisa kwamba for now hana sababu maalum ya kuweza kuoa isipokuwa tumwache kidogo ale bata. Nafikiri imezungumzia uhalisia sana, na tunaona the way ambavyo brother sasa hivi ana shine, alafu anafanya sana, yuko busy sana na kazi zake, hata mwili pia umerudi. Sababu najua Diamond moja kati ya vitu ambavyo vinamnyima yani mwili, nyama huwa zinalika sana, ni mahusiano. So for now akiwa single naona ana shine, so inabidi tukaushe kwa sababu tushaambiwa anasema hawezi, yani aache kula bata afu aoe, haiwezekani hiyo, umeona bado sana. Lakini pia kuna mistari ambayo akiendelea kuimba katika verse ya pili anasema kwamba wanasubiria, afu kuna sauti zinaitikia bado, Dangote kufulia bado sana, vinyimbo ataimba ila we kunifikia bado sana. Hii ni moja kati ya mistari pia ambayo inasikika katika verse ya pili ya msanii Diamond Platnumz kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa na Lava Lava inayofahamika kama Bado Sana. Sasa hapa ni kusubiria, watu wengi wakiwaza kwamba Diamond ataweza kushuka kimuziki, kumbe haya mambo si tu kuwaza wewe kichwani, hata pia analifahamu hilo, na nafikiri ndio sababu ambayo inamfanya akaze ile kinoma noma kuhakikisha kwamba hashuki pale alipo. Akiendelea kuimba katika verse ya pili, Diamond anasikika akisema eti kisa kigari ndo atusalimii. Kuna sauti hapo zinaitikia hapo inasema ndio maana demu wake wanamnani. Sitaki kuzungumzia sana, mimi sielewi kigari cha nani kwani? Kwani demu wa nani ambao wanamnani? Wanamfanya nini? Diamond niache kidogo. Oi, akiendelea kusema ama akiendelea kuimba katika verse ya pili, Diamond pia anasikika akisema kwamba Njomba Nchumari kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti. Alafu kuna sauti inaitikia inasema acha bwana, kwa mshangao. Akiendelea kuimba anasema cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana. Kama mnasepa sepeni, mi kurudi nyumbani bado sana, na kukesha tukesheni au mizuka imekwisha. Akiuliza na wanaitikia pia bado sana. Twende kwenye point. Njomba Nchumari ambaye amezungumziwa hapa kuchinja mang'ombe amzidi kwa kiti. Tafsiri ya moja kwa moja watu wanafikiri ni kuhusiana na Harmonize. Unafahamu kipindi kile ambacho alienda Mtwara zilikufa sana pale wanyama wale bana, walichinjwa sana na vitu kaa hizo. So ili amzidi kwa kiti na nini, mi sielewi, kwa sababu unaambiwa ukiamini katika uchawi hata wewe pia ni mchawi. Sielewi, najaribu tu kuwaza. So kama shiriki ndo zinaenda hivi au vipi, ama ni ubunifu, sielewi, lakini wawili hao wanajuana sana. Sasa mstari wa pili anasema kwamba cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana. Tunafahamu mabadiliko ya mwili ya Harmonize siku za hivi karibuni, na tumeona pia right now ameweza kurudi gym. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana, hata juzi kati wakati ameingia Insta Live watu walimuongelea sana kuhusiana na mabadiliko ya mwili wake, kuonekana kuwa na mwili mkubwa sana, unene kama vile umeishi naye sana brother. So watu wakawa wanasema kwamba aweze kubadilika mwili wake. So nafikiri Diamond pia akapitia trending hiyo na kuweza kumchana kuhusiana na kitu kama hicho, umeona kuhusiana na mwili kwamba da bana, baada ya kuchinja na kila kitu kumzidi kwa kiti, cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana. Imekuwa ni mwendelezo wa mistari ambayo imekuwa na mambo mengi sana ya kuweza kudis. Tunafahamu pia kuna Shusha ambayo amefanya na Baba Levo. Unaambiwa imekuwa ni ngoma ambayo ukisikilizwa watu wanaona kama vile wameungana hivi kuweza kumdisi mtu, kitu ambacho Baba Levo pia alikikanusha, akadai kwamba so kila kitu kitakachoimbwa tu utakuwa unaimbwa wewe, kila kitu kitakachozungumziwa, akizungumziwa mtu mfupi ni yeye, mtu wa hivi ni yeye. So Baba Levo alikanusha, akadai kwamba ni ubunifu tu na hakuna kitu kama hicho ambacho watu wanakuwa wanakifikiria. Kuna hii ngoma pia umesikia mistari na vitu kaa hizo, inabidi ufahamu pia, najua utakuwa na maoni yako utaweka hapo chini, lakini fahamu tu kwamba hii inakuwa ni mwendelezo wa ngoma ambazo Diamond ameweza kufanya na wasanii wake kwa mwaka huu 2020 ukiwa unaelekea mwishoni kabisa. Utafahamu tu kwamba amefanya na wasanii almost wote wa WCB ambao wako katika lebo yake. Tunafahamu alifanya Side to Side ambayo ilikuwa ni double release ya ngoma mbili za Zuchu ambayo alikuwa ameshirikiana naye Litawachoma pamoja na Cheche, lakini pia amefanya na Rayvanny kuna ngoma ambayo ilifanya vizuri pia tuliona Amaboko, umeona na ilifanya vizuri sana ngoma ambayo bado inafanya vizuri pia, ilikuwa na vibes za kutosha. Tumeona kwa Lava Lava pia ameweza kufanya naye ngoma. So ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba mwaka huu usiishi, ama you never know, hatuwezi kujua pia kwa sababu tuliambiwa kwamba kuna collab yake kati yake pamoja na Mbosso. So anything can happen at any time. Kwa mwaka huu pia kama utakuwa umeisha hivyo basi hizo zitakuwa collab zake ambazo ameweza kufanya na wasanii wake, isipokuwa Mbosso pamoja na Queen Darleen hatujaona collab ya pamoja, isipokuwa ngoma ile ambayo iliwakutanisha wote ambayo ni Quarantine. Umeona eh? So tutasubiri tuone itakuwaje. Je, atafunga kwa wote kuweza kumalizana nao, sababu Lava Lava ameshamaliza, lakini pia tumeona kwa Rayvanny ameshamaliza na amefanya naye ngoma kibao, lakini pia Zuchu amefanya naye. Tunasubiri kuwa Mbosso pamoja na Queen Darleen kitatokea kitu chochote hapa katikati apart from Quarantine ambayo ilifanya vizuri pia. Let's wait and see. Nini maoni yako kuhusiana na ngoma hii mpya na mistari baadhi ambayo umeendelea kuisikiliza na umeisikia pia? Unadhani hii inaleta taswira gani katika muziki wetu? Pia competition imekuwa kubwa sana, wengine wakisema kwamba hii rusha ni kurushia, pia inajenga sana game yetu. Kwa upande wako, what's your take, what's your comment? Dropisha hapo chini kwenye ukurasa wetu wa maoni. YouTube tunatumia Mwendokasi TV, ingia hapo chini, comment, like, share na kusubscribe, ila pia usisahau kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau katika ukurasa wetu wa Facebook @MwendokasiTV. Mimi naitwa Kide the Best, your favorite boy, the MIC Killer, kupitia Instagram na Facebook @KIDE Kide the Best. Follow me, I'll follow you back. Be sure to my producer, Director MK. This is Mwendokasi Updates. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.